Kipindi ambacho mama anakuuliza baba, tutakula nini? Alafu baba anamwambia mama, mimi sijui. Mama ajui wapi pa kwenda, baba ajui wapi pa kushika. Mnakuwa mnatazamana. Kipindi ambacho mama akienda store anakuta hamna kitu, baba akitoka mfukoni akiangalia hamna kitu cha kutumaini, hamna ila damu yake Yesu. Unapiga magoti unamwambia baba, mi sijui ila najua utafanya. Ulisema ya kesho ajisumbukie yenyewe, basi kesho ndo hii ya leo baba, fanya. Kipindi ambacho kama ni mwanaume hujawahi kuona kununa kwa mwanamke, anza ku experience. Tunanunaga sisi, tunanunaga sisi. Tunanuna, tena tunanuna, afu namnunia mwanaume ambaye hana hata mahali pa kwenda kutoa hela. Najiuliza hata kama nikinuna na huyu hana hata pa kupata, sasa nanuna nini? Si heri tu tucheke wote tufarijiane. Unaambia haina shida, Bwana atakubariki, Bwana atakupa. Nimesema hivi, kama hujazileta toka nje ukizitafute, na usipozileta humu ndani utakuwa ni msiba kwako. Humu ndani paone kama jehanamu, na paona jehanamu kweli. Ila sisi wanawake tujipe moyo. Kipindi ambacho mwanaume anakaa anapiga nne alafu anatikisa mguu. Ukimwona mwanaume amekaa kimya alafu ametikisa mguu, ujue akili yake iko miles and miles, inatafakari vitu vingi kwa wakati mmoja. Au amekaa alafu ameweka mkono hivi alafu anapiga hivi. Bwana, kama unataka kuona unamsemesha, mwache kwanza amalize kupiga kile kidole hivi, kwa sababu ni kipindi ambacho akili yake inaenda mbali kuleta suluhisho. Kipindi ambacho mwanamke akiangalia watoto analia. Nazungumzia kipindi cha maumivu na ya kukata.